Sisi tumeondoa plastiki kabisa na ni marufuku kuleta plastiki Tanzania. Bidhaa za plastiki zimepigwa marufuku kisheria na kumekuwa na sheria ambayo inamtaka mtu anayekamatwa na bidhaa za plastiki kuzitumia plastiki zile ambazo ni nyepesi, ambazo ndio zinaleta madhara kwenye mazingira yetu, kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo kuna sheria ambayo imewekwa kwa ajili ya plastiki. Ukifika Tanzania uwanja wa ndege, watakuuliza una plastiki ama huna. Kama unayo, wanakuambia uiache pale pale airport, uwanja wa ndege, ili uweze kuenda bila ya kuwa na bidhaa ya plastiki. Kwa hiyo viwanda vyote ambavyo vilikuwa vinatengeneza mifuko ya plastiki sasa vinajidhatiti kutengeneza bidhaa ambazo zinaweza kumeng'enywa na ardhi. Kwa hiyo zile ambazo hazimeng'enywi na ardhi basi haziwezi kukubalika Tanzania kwa leo, na hatua hiyo imetusaidia kuondoa maplastiki yaliyozagaa katika mazingira yetu na hata kwenye bahari yetu na sehemu mbalimbali za mito yetu na maziwa yetu ambayo yana samaki na viumbe hai ambavyo vinaathirika sana bidhaa za plastiki.
Lakini mataifa makubwa yaliyoendelea yenye viwanda vikubwa bado yanatumia plastiki, na mpango wote wa kutumia mkutano wa mwaka huu kuwaeleza wajifunze kutoka katika nchi za Afrika Mashariki.
Kuna namna mbili za kuangalia hili jambo. Nchi ambazo zina bidhaa za plastiki zina pia mitambo ya kuchakata plastiki hizo na kuzibadilisha kuwa bidhaa nyingine. Sisi nchi ambazo zinaendelea hatuna wafanyabiashara wenye uwezo wa kuwekeza kwenye bidhaa hizo au viwanda hivyo vya kupunguza plastiki barabarani. Isipokuwa jambo ambalo tunaweza kulisema tu kwamba la muhimu ni kuzuia matumizi ya plastiki nyepesi kwa sababu zina madhara ya bayoanuai kwa ujumla wake, kama ambavyo dunia na Umoja wa Mataifa wamekuwa na wanazishauri nchi zipunguze au ziondoe kabisa matumizi ya plastiki. Sisi tumeweka sheria kabisa ya kuzuia matumizi ya plastiki nyepesi, ndio jambo la muhimu kuliko yote. Kwa hiyo wanapofika airport wanakuta kabisa pale uwanja wa ndege, wanaambiwa leta bidhaa zako plastiki. Kama una plastiki umefunga kwenye mfuko wako na bidhaa yako, tuachie hapa, nenda bila bidhaa ya plastiki, uende nayo kwenye nchi. Kwa hiyo huwezi kuingia Tanzania na bidhaa ya plastiki leo kwenye uwanja wa ndege au sehemu zote za kuingia nchini.